Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Naam, bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Leo hii nakuletea update ambapo hii ya leo inahusiana na WCB kwa ujumla. Hii ni habari nzuri sana kwa wale wapenzi wote na mashabiki wa WCB, mashabiki wa Diamond Platnumz, Rayvanny pamoja na Lava Lava. Pia inawahusu watu ambao wanapenda Bongo Flava na mashabiki wa mziki mzuri kutoka East Africa kwa ujumla. So kilichotokea ni kwamba inafahamika kwamba mwaka jana ni kwamba Rayvanny na Diamond Platnumz waliingia katika misukosuko kidogo, ambapo kuna nyimbo yao waliitoa, nyimbo ilikuwa inakwenda kwa jina la Mwanza na ilizuiliwa na timu nzima ya sanaa, Baraza la Sanaa Tanzania. Sasa baada ya hiyo kupewa hiyo adhabu ya kuto kufanya show wala kuperform wala kutoa ngoma mpya, ni kwamba finally sasa hivi wamesharuhusiwa, kifungo kile, yani ile adhabu imekwisha. Kwa hiyo wanaweza wakaendelea na shughuli zao za kimuziki kama kawaida. Hicho ni kitu ambacho kimeinua morali kwa wasanii hao, ambapo Diamond Platnumz na Rayvanny wameamua waingie studio hivi sasa na wanarekodi ngoma. Kwa hivyo basi ni kwamba Rayvanny na Diamond Platnumz ameshaingia, wapo studio, ameshatengeneza wimbo na wameonyesha, hilo limeonyeshwa katika clip ambayo imesambaa mitandaoni ambayo ilipostiwa na Diamond Platnumz ikimuonyesha Diamond akiwa yuko home studio pamoja yeye akiwa na Rayvanny na Lava Lava. Kwa hiyo kuna bonge moja la ngoma linakuja hivi karibuni, na that's for sure, guaranteed 100% ni kwamba kuna ngoma mpya inakuja ambapo itakuwa inamshirikisha Diamond Platnumz na Rayvanny. Kwa hiyo ukiangalia katika ukurasa wa Diamond ni kwamba kuna hiyo video ikimuonyesha Rayvanny akiwa yuko studio anaingiza vocal na Diamond akiwa pembeni pamoja na Lava Lava, na pia vile vile ukitembelea ukurasa wa Instagram wa Rayvanny pia unaonyesha kabisa kwamba kuna picha fulani hivi Rayvanny akiwa amevaa Gucci, akawa ameandika caption ambazo zinaashiria kabisa kwamba kuna bonge moja la ngoma linakuja, kwa sababu ukiangalia caption, picha ya kwanza kabisa imeandikwa hits only 2019 Chuma on Gucci, alafu kuna caption akadondosha tena picha nyingine ambazo zinafanana, akaandika kwamba mpya tuachie lini na viulizo pale kama vitano hivi ya. Kwa hiyo hii moja kwa moja inaonyesha kabisa kwamba bwana, very soon ni kwamba ngoma inakuja. Kwa hiyo kwa wale mashabiki na wapenzi wote, na pia vile vile na ile pia Rayvanny ameposti video ambayo ikimuonyesha akiwa yeye Diamond Platnumz na Lava Lava, video ile ile akaandika first hit 2019, akaweka na vimoji pale at Diamond Platnumz. So it means kwamba kuna bonge moja la ngoma linakuja very soon. Ni kwamba kwa hiyo wale mashabiki wa Rayvanny, mashabiki wa Diamond Platnumz, mashabiki wa WCB kwa ujumla na mashabiki wa Bongo Flava na muziki mzuri kutoka East Africa, get ready. Very soon there will be an hit from WCB. Kwa hiyo inamaanisha kwamba very soon hit nyingine itadondoka. Mwaka huu 2019, hii ndio itakuwa ngoma yao ya kwanza. Kwa hiyo tukae mkao wa kula, wadau wa muziki, ngoma inakuja. That's it. Kwa hiyo kama na wewe pia una maoni na unategemea ngoma hiyo itakuwaje, dondosha maoni yako hapo katika comment section. Nitakuwa nikireplay na kusoma kila comment nitakayokuwa naiona. Na pia vile vile kwa ajili ya update nyingine exclusive kama hizi, basi kuwa karibu nasi kwa kubonyeza kengele, kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tu tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it. Your boy's out. You dig.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.